Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Leo tutaenda kujifunza namna ya kuweza kubadilisha octal number. Tunaposema octal number, tutaenda kujifunza namna ya kubadilisha octal number kwenda kwenye octal number, tunaweza kuipeleka kwenye binary number, Angalia kwa makini mpaka mwisho ili usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa hiyo tutajifunza namna tunaposema kwenye octal number it means that ni base 8. Kwenda kwenye binary number ni base 2. Ni rahisi sana. Hichi kitu ni sawasawa, mfano let's say tunaweza tukasema labda tumepewa 365 na tukapewa 365 365 365 tunaambiwa tuipeleke kwenda kwenye octal number, Octal maana yake it means that tupeleke kwenye base 8. Cha kufanya cha kwanza kabisa tutaanza kubadilisha, tutatenga hizi biti zetu moja moja, maanake tutasema kuna tatu, then tutasema kuna sita, then tutasema kuna tano, sema kuna tano. Baada ya hapo tutazitenga hizi namba, badilisha rangi, tutazitenga hizi namba, tutazitenga. Tunajua kuwa ya kwamba siku zote katika kubadili octal system au tunasema kuwa ya kwamba octal number, kubadili octal number maana yake ya kwamba tutatoa, tunajua octal number inakuwa ni base 8 lakini binary number inakuwa ni base 2. Maana yake ya kwamba tutaweka hizi biti, tutaweka biti ya kwanza, ya pili, maana yake moja mara mbili. Kwa hiyo ili kuipeleka kwenye binary maana yake ni moja mara mbili, maana yake tunajua binary ni base 2. Kwa hiyo ni moja mara mbili mbili, then mbili mara mbili ni unapata 4. Then tutakuja tena ni moja, mbili, nne, then moja, mbili, nne. Sasa tutakuja kuangalia katika hizi biti zetu ni biti gani ambazo tukizijumlisha zinatuletea hii namba. Mfano kama ni tano, tutasema ni moja, nikabadilisha, naweza nikabadilisha. Kwa mfano kama ni tano, ninaweza nikasema ni sawasawa na kusema ili kupata value ya tano maana yake ni moja ujumlishe na 0 na moja ujumlishe na nne. Kwa moja ukijumlisha na nne unapata tano. Nikipata value ya sita, kupata value ya sita maana yake niseme ni moja nijumlishe na moja nne jumlisha na mbili ambayo unapata ni sita. Then nikitaka value ya tatu maana yake ni mbili nijumlishe na tatu ninapata sita. Kwa hiyo hapa nitaweka 1 1. Sasa sehemu zilizobaki huku tutaweka 0 kwa sababu 0 haina ni maana yake hizi namba hazijatumika. Tutaweka 0, tutaweka 0. Kama unavyoona hiki tulichokipata sasa hapa ndio tunasema kuwa ya kwamba ndio binary number ya hichi kitu hapa. Kwa hiyo binary number yetu itakuwa ni 0 1 1 1 1 1 0 1 1. Hii ndio binary number. Maana tumegeuza 365 kwenda kwenye binary number. Hiyo ni kwa njia rahisi ya kwanza. Kwa hiyo tumepata ni 1 1 1, kwa hiyo ni 0 1 1 1 1 1 0 1 1 0 1. Kwa hiyo itakuwa jibu letu ni 0 1 1 1.
1 0 1 0 1. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuconvert na kupeleka katika binary number. Kwa hiyo hii ndio binary number yetu. This one is the binary number yetu. Hiyo ndio binary number yetu. Tunaweza tukafanya mfano mwingine. Let's say tukafanya mfano mwingine. Kumbuka maana yake ya kwamba tukiwa tumepewa octal number yoyote ile tuipeleke katika binary. Mfano tunaweza tukapewa octal number tuseme ni 1 1 7, au tunaweza tukasema octal number tunaweza tukapewa hata 72. Tunaweza tukaassume tu hata tupewe 72, tupewe labda 72 72, base 8 tuipeleke kwenye binary, tuipeleke kwenye binary number. Ni rahisi kama kawaida, tutazitenga hizo, tutasema hapa ni 7, then hapa tutasema ni 2, then tutasema tutaanza kuzicount, tutazigawanya hizi kama kawaida, tutasema hapa ni 1 2 4, kwa sababu hii tunazipeleka kwenye binary number base 2. Kwa hiyo maana yake itakuwa hapa ni 1 2 4. Kwa baada ya hapo tutaangalia ni bit gani ambazo tukizijumlisha zinatuletea hivi. Kwa hiyo hapo tukiangalia hapa ni 1 2 ndo inatuletea 2. Kwa hiyo tutaweka 1 hapa, then hapa tutaweka hii ni 7, maana yake kwamba ni huyu jumlisha huyu ni 6 jumlisha huyu ni 7. Kwa hiyo itakuwa ni 1 1 1. Kwa hiyo sehemu ambazo tujajumlisha tutaweka ni 0 0. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kuweza kuconvert binary number, octal number kwenda kwenye binary number, na hauwezi kukosa swali la hivi kabisa, hauwezi kosa. Kwa hiyo binary yetu tutapata ni 1 1 1 0 1 0. Hapa ndio binary number yetu, ndio binary number yetu. Kwa hiyo ndio binary number yetu. Usisahau ku like, subscribe, comment na ku turn on notification. Ngoja tutajifunza mfano kama hii 72 tukitaka kuprove, je, 72 ni kweli kwenye binary number ni hii hapa. Tunaweza tuka prove kwa kujumlisha, maanake ya kwamba tutasema ni 4 jumlisha 2, 4 ukijumlisha na 2 unapata ni 6, then plus 1 unapata ni 7. Kwa hiyo utapata 7 iko hapo. Then ukija ni 2, maanake ya kwamba tutaiandika 2 direct kwa sababu iko hapo, tutaiandika. Lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kuturn on notification ili kuweza kusupport channel yetu izidi kukua zaidi. Lakini pia hebu tugusie kipengele kingine, tunaweza tukagusia kipengele kingine. Let's say umepewa kwa mfano mwingine, labda unaweza ukawa umepewa namba yako ni 200 labda 26, uirudishe kwenye binary number. Tuseme umepewa 226, 226 uipeleke 26 base.